Yes, mambo vipi mtazamaji wa BOIPLUS Online TV? Mimi hapa ni Karim Boimanda. Ni Jumatatu nyingine kukuletea BOIPLUS Updates. Siku chache kabla ya pambano la watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, matajiri wa Yanga GSM waliahidi kutoa kiasi cha shilingi 200 milioni kwa wachezaji wa timu hiyo kama tu wangeibuka na ushindi dhidi ya watani wao Simba Sports Club. E bwana, jana jioni tukashuhudia Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi na hivyo kujihakikishia kibunda. Kibunda kimetoka. Kibunda kimetoka, na kwamba kwa taarifa tulizozipata muda mfupi uliopita ni kwamba mgawanyo wa pesa hizo uko kama ifuatavyo. Katika milioni 200, wachezaji walioanza kwenye kikosi cha kwanza pamoja na wale walioingia kutokea bench, kila mmoja atalamba shilingi milioni 10. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo unakuta kwamba ni wachezaji 14. Wachezaji 14 kila mmoja akichukua milioni 10 pale, inakuwa shilingi milioni 140. Katika milioni 200 zinasalia shilingi milioni 60 ambazo hizi sasa wanagawana wachezaji wengine ambao walikuwa bench hawakufanikiwa kuingia pamoja na wale ambao walikuwa jukwaani. Kwa hesabu Yanga ina wachezaji 29, kwa hiyo tukitoa wale wachezaji 14 wanabakia kama wachezaji 15 hivi, ambapo kwa hesabu za haraka haraka ukigawanya zile milioni 60 kwa wachezaji 15, kila mmoja analamba milioni 4. Ukiwa jukwaani, ukiwa wapi, una milioni 4 yako. E bwana, zilizo chini ya carpet ni kwamba GSM wametangaza vita. Vita sasa si kwenye ligi kuu bali kwenye kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ambapo wanasema sasa nguvu inaelekea huko, hamasa kubwa zaidi wanaipeleka kwenye michuano hiyo, na kwamba msishangae kuona ahadi kubwa zaidi ya hii ikitolewa kwenye mchezo wote ule wa Azam Sports Federation Cup. Wenyewe wanakuambia mchawi ni hamasa tu. Wewe unasemaje? Toa maoni yako kwa kucomment hapo chini, lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye BOIPLUS TV, basi huu ndio wakati wake. Bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, kisha bofya alama ya kengele ambayo itatokea baada ya hilo. Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kwa jina la BOIPLUS Media. Kuwa nasi kwa updates za mara kwa mara, lakini pia bila kusahau interviews bab kubwa. Ciao.